Welcome again kwa Dunia Ina Mambo TV. Dunia Ina Mambo TV nakuletea vitu moto, vitu tamu. Nakuambia kitu nakuletea, tunachambua, tunasema, tunanena, tunaongea, tunaeleza. Kitu muhimu unaweza fanya, like the video, share the video, comment the video and support the channel. Dunia Ina Mambo TV, kitu muhimu nakwambia ni chungu sana, ni chungu sana. Kwa nini nasema ni chungu sana? Nasema ni chungu sana kwa sababu president wetu ambao anaita Ruto, president wetu yeye siku hizi amekuwa kama wazungu, amekuwa tourism ya wazungu, anaenda nchi za nje sana, ni matourism. Sisi tumejuanga wazungu ndio wanakuanga tourism, wanakuja kwa nchi zetu, lakini sasa hivi tuko na president wa tourism, yeye anaenda manchi za nje, mara si kama Germany ni France, kama si France ni US, kama si US ni Canada, kama si Canada ni Japan, kama si Japan ni Cameroon, kama si Cameroon ni China, kama si China ni UK, kama si UK ni Singapore, kama Singapore ni Philippines, kama si Philippines America, kama si America Turkey, kama si Turkey. Anatembea kila nchi, yeye ndio amekuwa tourism ya wazungu. Anaenda kuangalia mabuilding, anaenda kuangalia bila ni safi huko. Na sisi tumejua wazungu ndio wanakuanga ma tourism wanakuja Kenya, lakini tuko na president tourism, president travel, ana travel, anaongea nyingi. So ameandika about the President William Ruto fly out of the country to attend the Global Pact Finance Summit in Paris, France. Hii alienda huko na bado ako huko, ndio maana anaongea nyingi huko, anasema maneno kubwa kubwa, maneno ndogo ndogo. Una gani ametoka nchi ya Kenya, amewacha kama Wakenya ni wako wanaishi paradise, wamewacha Wakenya kama wameshiba, wamewacha Wakenya kama wametosheka, wamewacha Wakenya kama wana shida. Hii mambo ya global stock, mambo ya finance na mambo ya global kuongea mambo ya environment change, climate change is not helping Africa, kwa sababu Africa climate change yote kichange ni hasara kwa Afrika. Mvua ikinyesha inanyesha zaidi, wanakufa na njaa mvua. Jua ikiwaka inawaka zaidi, wanakufa na ukame. So Africa they don't have solution for their climate change. Au wako na solution ya corruption, wako na solution ya kujenga makitambi zao, wako na solution na kukua wadosi kwa wadosi tu. So Dr. William Ruto.